Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernardine Balema. Tumekuja eneo la Chanika na nia na madhumuni ya kufika hapa ni kutokana kuja kulifuatilia kiundani kabisa tukio la kinyama ambalo amefanyiwa binti na anayedaiwa kwamba ni mchumba wake baada ya kumchoma visu mpaka kumuua. Hapa tumekuja kuzungumza na mama yake, lakini pia baba yake yupo. Tutaenda kusikiliza nini kilitokea na mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Je, mtuhumiwa kakamatwa na sheria ikoje mpaka sasa?
Salama, habari za leo?
Salama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastasia Agustino Meshaki.
Agustino, wewe ndio mama mzazi wa binti ambaye amefariki?
Ndiyo, ndo mimi.
Binti yako ngapi?
Wa kwanza kuzaliwa.
Na umri wake alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 19.
Labda unaweza kutuelezea kiufupi ilikuwaje na mpaka siku ya tukio imetokea?
Binti yangu tuliongea mimi mara ya mwisho ilikuwa Jumamosi ya tarehe 13. Ilikuwa saa 1 usiku. Akanipigia simu, tukaongea tu masuala ambayo ya kawaida kwa sababu off yake waga ni kila Jumatatu ya wiki, ambapo aliniambia najiandaa ili kesho Jumapili nikimaliza kazi nije nilalie huko ili Jumatatu niwepo hapo nyumbani. Basi kulipokucha Jumapili mimi nikawa na pilika za kumwandaa baba kama mnavyomuona pale ili niende ibadani. Nilipomaliza kumwandaa nikaondoka kanisani mida ya saa 5. Niliposali mida ya saa 8 ikabidi nimtumie SMS, mama vipi? SMS ilipokelewa lakini haikujibiwa. Nikakaa kama robo saa nikapiga simu. Simu ikaita haikupokelewa. Hiyo siku ya Jumapili sasa. Hebu pigeni simu muulize kama umemuona, na kama umemuona hilo tukio alilofanya ni tukio gani? Wale wakapiga simu. Walivyopiga simu, ile simu ilikuwa ina sauti. Anachokiongea yule kule kinasikika yeye. Wakasalimiana, akasema vipi mmemkuta? Akasema bwana tumemkuta. Ana bonge la soo. Naona msijua misemo ya wa kaka sasa hivi. Kafanya bonge la soo. Ana kesi ya mauaji, kesi ya mauaji. Nani anasema kamuua yule aliyekuwa demu wake. Akataja jina la mwanangu, mimi nasikia. Pale nikajisikia vibaya, nikaondoka chini pale, wale wakaniambia mama pole, lakini subiri kwanza, unaona. Nikaambia sasa nitasubiri nini wakati mimi nimekisikia kile ambacho kinaongeleka kule kabla hata wewe hujafanyaje, hujanieleza, mimi nishasikia. Unaona. Wakanambia lakini hapa kuna dada yake wa hiari, unaona. Labda kule utapata maelezo zaidi. Wakawa wamenipeleka, mvulana mmoja akatoka akanipeleka mpaka kule. Sasa na wakati kipindi hiko bado mwanangu yuko hai, aliniambiaga mama anacheza mchezo pugu kwa dada yake na huyo mchumba wangu wa hiari.
Kabla kuendelea, huyo mchumba alishawahi kumtambulisha nyumbani kwamba ndio
Hata siku moja. Hata siku moja. Yaani walivyokuwa wana mahusiano, unajua yakiwa mahusiano ya watoto unakuwa unaweza ukasikia. Na ukishasikia kama mzazi tunamuuliza mtoto, bwana mimi nimesikia 1 2 3. Akanambia mama yule yeye akasema anataka kunioa, anataka kukuoa. Nikamwambia uangalie kuna wengine waga sio wauaji, ni wafujaji tu, unaona. Lakini yule mvulana hatukuwahi kumuona mpaka, kwa sababu wakati nasikia huo uchumba ilikuwa ni mwaka juzi. Sio mwaka jana, mwaka juzi. Na huyu baba aliumia mwaka jana mwezi wa 9. Hatujai kuona, maana mwingine anaweza akasema hata sijapeleka barua, nimesikia kuna tukio labda baba mkwe kafanya hivi, anaweza labda akafanyaje, akaja labda kuona. Sikuwahi kumuona yule mvulana hapa mimi. Naona. Basi baada ya hapo nilipofika pale kwa yule mdada tukamkuta, nikamsalimia, nikamwambia mimi kuja hapa nilichokuwa nakifuatilia labda nimeshakipata, kwa sababu nitaka tu nije nikuulize mara ya mwisho kuongea na Eliza lini, kwa sababu aliwahi kuniambia wewe ni kijumbe wake, ushaona. Lakini nishapata taarifa za mwanangu mpaka sasa, huyo aliyokuwa kaka yako wa hiari kamuua mwanangu. Sasa nataka niulize kuwa mwanangu kweli alikuwa anacheza mchezo hapa kwako? Akasema ni kweli. Akasema hilo tu mimi basi naondoka, mpaka sasa mwanangu hayupo duniani. Naona yule mdada akasema ngoja tuondoke wote. Lakini hata hivyo kuna waliyepiga simu huko, kuna mwingine aliulizwa Simu ilipigwa na askari kuwa walikuwa nataka ndugu wa nani wa yule binti. Tukasema sisi hatuwajui, kwa sababu taarifa hizi kumbe usiku ule zilikuwa zishafanyaje, zishasambaa usiku ule ule wa Jumamosi. Sisi tu ndo tulichelewa kufanyaje kupata. Basi wakasema sisi ndugu hatuwajui wa yule binti. Nikaambia basi hizo namba uombe ili tumpigie huyo askari tumuulize kinachoendelea labda ni nini. Akaomba hizo namba, tukapiga. Kupiga ndo yeye akawa anaongea na askari, akawa anamdanganya askari, mimi ni dada wa nani wa yule binti, kuwa utaratibu ukoje. Akasema binti yule tunavyoongea mpaka sasa hivi ni marehemu. Mwili niliupeleka mimi mwenyewe wapi? Muhimbili. Kwa hiyo kama kufuatilia kafuatilieni Muhimbili, alafu mkitoka huko mpitie polisi hapa wapi? Urafiki. Kaambia sawa. Kwa hiyo mimi ikabidi niwapigie ndugu zangu simu ndo waje waondoke kwenda kufuatilia. Mimi nikaa sijiwezi, ikabidi mimi nipande na ndugu baadhi wanilete huko nyumbani kunirudisha. Ndio ndugu zangu walivyoenda kule, walivyokuta mwili wa mwanangu wakamtambua, wakanipigia simu, kweli tumefika, ndo yeye tumeweka vizuri, kwa hiyo tumekuja tuko hapa polisi. Kwa walivyofika pale polisi, kwa mujibu wa maelezo polisi, baada ya kuitwa kwenye lile tukio, kuna kijana ambaye ndo aliyemuokoa mpaka yani kumkamata yule kijana. Anasema alivyofika pale yeye, walivyofika pale kwa sababu walikuwa wametoka kazini mida ya saa 5 wanavyotokaga kule kazini. Sasa kuna wanavyotoka pale si wanakuwa wako wengi, wafanyakazi pale wanakuwa wako wengi ambapo wameruhusiwa kwa muda huo. Waliona huyo kijana alikuwepo maeneo ya pale kazini. Unaona walivyokuwa wamemuona. Kwa hiyo alivyotoka binti yangu akaenda kituoni kusubirisha gari. Yule mvulana akaenda na bodaboda, akamwambia panda kwenye gari, kwenye bodaboda tuondoke. Yule binti yangu akawa anakataa. Akaona kama wanavutana vutana. Kwa hiyo baada ya kuvutana binti yangu akawa tena wamemuona kapanda kwenye bodaboda. Kwa hiyo walivyofika kule sasa, maelezo ya mvulana yule mwingine, haya maelezo ya wale wafanyakazi wenzake ambao walikuwa baadhi walimuona pale kituoni. Alivyofika pale kwenye hiyo sehemu ambayo mpaka alifanyia tukio, alivyomshusha ndo akaona kama kuna malumbano kidogo, ndo akaona yule anaanza kumshambulia na kisu. Kisu cha kwanza alimchoma shingoni, cha pili akamchoma kifuani, akadondoka binti yangu. Alivyodondoka dondoka kifudifudi, ndo akaanza kumshambulia vya mgongoni. Kwa hiyo jumla binti yangu alitobolewa matobo 9. Matobo ya mgongoni 7, tobo la shingoni na la kifuani, jumla 9. Kwa hiyo wakati anamshambulia pale mgongoni yule mkaka ikabidi ashtuke, akaona kama hapa kuna mashambulizi kama yanaendelea. Alipokuwa anasogea yule mvulana akamtishia kisu, akamwambia ukija na wewe nafanyaje na kuua. Ndio ikabidi yule mkaka arudi nyuma, kuna baa iko pembeni yake pale, akamuita mlinzi wa pale, akatoka na rungu mlinzi, wakamrushia rungu likampiga kwenye mkono ule alikuwa ameshika kisu, kisu kikamdondoka, akamrukia, akamkamata. Ndo kumkamata binti yangu akanyanyuka sehemu ile, akakimbia kama hatua chache kidogo, akadondoka, ndo akapoteza uhai pale pale.
Pole sana.
Asante.
Na baada ya hapo sasa mlifanya taratibu za kwenda kuchukua mwili na pale pale yule kijana alipelekwa polisi.
Yaani yule kijana pale pale huo usiku huo huo alipelekwa polisi, na baadhi ya polisi ambao ndo walichukua ule mwili kupeleka Muhimbili. Kwa hiyo baada ya tulivyokuwa wametoka kwa hakiki kina kaka kule, wakapitia pale ndo wakapewa hayo maelezo wa jinsi alivyokuwa amefika pale askari na yule kijana ambaye ndo yeye aliandikisha maelezo ambayo mimi ndo nimemkamata yule kijana. Kwa hiyo baada ya pale tulivyokuwa tumezika, tukaenda kule tena polisi. Kwa hiyo kijana mpaka sasa tulivyoambiwa yuko ndani.
Na wazazi wale kijana muda wanafanya mawasiliano na wewe?
Hapana, hapana, sina mawasiliano naye na siwajui.
Kwa wale ambao vijana ambao uliwakuta kwa mara ya kwanza pale alipokuwa anaishi yule kijana.
Kuwa nina mawasiliano naye mimi?
Labda alishakukupigia kukuuliza taratibu zinaendeleaje?
Sijaulizwa, sijapigiwa simu kuulizwa labda taratibu zinaendeleaje. Ila kwenye msiba hapa watu si walikuwa ni wengi. Kuna baadhi ya watu ambao wanawajua, wanasema watu wa kule Pugu walikuwepo ni wengi sana hapa msibani. Lakini sio ndugu kusema ndugu tuna mawasiliano naye.
Na wewe una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 5, mpaka sasa nimebaki na watoto 4.
Na yeye ndo alikuwa wa kwanza.
Yeye alikuwa wa kwanza, anayefuata yuko form 3 wa kiume, anayefuata wa tatu yuko form 1 wa kiume naye, anayefuata yuko darasa la 4 wa kike, anayefuata yuko chekechea wa kiume.
Naona pia mama baba naye hana mguu. Hayuko kwenye wheelchair na mguu mwingine ni kama umeharibika kabisa. Naye baba ni nini?
Baba alipata ajali mwaka jana mwezi wa 9. Ajali ya gari, yeye alikuwa anaendesha daradara hizi Tata. Kwa hiyo akapata ajali maeneo ya hapa Mtongani. Sasa baada alipopata ajali miguu ikawa imevunjika kama unavyoona vile tulivyoenda pale hospitali Moi. Baada ya wiki moja ukaonekana huu mguu mmoja hauko vizuri, hauna mawasiliano. Kwa hiyo ikapelekea kukatwa ule mguu, ndio ukabaki huo mmoja. Huo mmoja uliobaki ulikuwa nyama zimenyofolewa sana kwenye ajali. Kwa hiyo tuliuguza kile kidonda pale Moi kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 11, ndo tukapelekwa Muhimbili Sewaji pale kwa ajili ya bandikwe ngozi. Ndo akabandikwa ngozi. Kwa hiyo tuliruhusiwa mwezi wa 12 tarehe 19 kurudi nyumbani. Ndo tukawa tunaenda kliniki kwa ajili ya mguu, lakini hapo na hapo ule mguu kulikuwa kuna kipande cha mfupa hakuna, kilikatika kikatoka hapo maeneo ya antena katikati unapopaona pale. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeshauguza vidonda vimepona, ndo tarehe 2 baada ya kufuatilia tarehe za kupelekwa ili awekewe wanaita body cement. Nikapata tarehe 2, ndo tarehe 2 nilimpeleka akalazwa, tarehe 4 akafanywa operation, wameweka hiyo body cement. Tunahesabu toka siku aliyofanywa operation wiki 6 mbele, waende wafanyie operation tena wachane ndo wapandikize chuma.
Kwa hiyo baba ndo alikuwa anafanya kazi, naye sasa hivi hawezi tena kufanya chochote. Na wewe kuna shughuli yoyote unafanya?
Hapana.
Na mtoto ambaye ndo mlikuwa mnamtegemea.
Ndio, mimi tu nilikuwa najishughulisha ni biashara tu ya kawaida vya hapa na pale vya mtaani, lakini baada baba alipopata tatizo hiyo mwezi wa 9, mimi ilibidi nilihamia hospitali pale Muhimbili kwa sababu hata ile nauli ya nenda rudi ilikuwa ni changamoto. Nilienda na kurudi ni mwezi mmoja tu ambao wa 9 mwishoni mpaka wa 10 mwanzoni. Kwa hiyo ilibidi nikahamia pale Coca-Cola, nikawapo pale mpaka tuliporuhusiwa mwezi wa 12. Na watoto changamoto wanataka kwenda shule, mambo ni mengi. Kwa hiyo yani ni shida ambayo na matibabu ya baba kama mnavyoyaona, operation moja unakuta ina gharimu 600,000, bado bali ya dawa, bali ya vipimo, bali ya chochote.
Pole sana mama.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Mama Eliza ambaye ameweza kumpoteza mtoto wake wa umri wa miaka 19 tu, tena kwa kuondolewa uhai na mtu anayedaiwa alikuwa mpenzi wake. Amemchoma zaidi ya visu 9. Na hapo hapo kwa sasa hivi mumewe ambaye ndio baba Eliza naye alipata ajali mbaya sana. Mguu mmoja umekatwa, mguu mwingine ulinyofoka kabisa nyama kama alivyosema mama, wamejaribu kuungaunga. Kwa hiyo walichokuwa kitegemea ni kutoka kwa Eliza ambaye alikuwa akifanya kazi hapo Mlimani City kwenye restaurant inaitwa The Place. Na sasa hivi Eliza tena hayupo, kwa hiyo mama yuko kwenye wakati mgumu, lakini pia anauguza mumewe katika pia nyakati ya majozi na maumivu ya kumpoteza mtoto wake. Tutaenda kuzungumza na baba japo kwa dakika chache kidogo, alafu atataja namba basi. Yote atakayeguswa haisaidie hii familia. Imepoteza binti tena kwa mauaji, kwa kitendo cha kikatili, lakini bado wanamuuguza baba ambaye naye alikuwa anafanya biashara zake, analeta kipato nyumbani, lakini mguu umekatwa, mguu mwingine tena huko kwenye hatihati. Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyotoka kuzungumza na mama na akatueleza kisa kizima kilichompata binti yake mpaka akapoteza maisha, lakini pia tumekutana na kitu ambacho kimetumiza pia kwamba baba wa marehemu pia naye ni mgonjwa, alipata ajali mwaka jana akakatika mguu, lakini pia mguu wake mwingine una tatizo, ni bado huko kwenye matibabu makubwa sana. Tutaenda kuzungumza naye na yeye kidogo kuhusiana na hivi, lakini pia tujue kidogo taratibu za kuweza kusaidia kuhusu mguu. Baba, baba.
Salama, habari za leo?
Salama, pole kwanza, pole kwanza kwa matatizo, pole kwa kufiwa binti yako, lakini kingine pole kwanza na matatizo haya ya mguu ambayo umeyapata.
Asante sana, nashukuru.
Mama ametuelezea kidogo kuhusiana na historia ya binti, na wewe kwa upande wako kama baba ambaye pia ulikuwa ni kichwa cha familia na ulikuwa unaweza kutafuta chochote kwa ajili ya familia, unazungumziaje hii issue ambayo kikweli imeshtua wengi?
Kwa kweli kama mlivyosikia hivyo, mtoto wangu ameuawa kifo cha kinyama sana. Na mimi kama unavyoniona hivi hapa, nilipata ajali mwaka jana mwezi wa 9. Na mpaka sasa bado sijakaa sawa kwa sababu mguu bado upo kwenye matibabu. Na binti ambaye nilikuwa namtegemea ndio huyo naye sasa hivi kauawa.
Pole baba. Na mlisema kwamba kijana amekamatwa, kuna watu ambao walikuwa wanafanya ufuatiliaji kuhusu kujua kabisa kwamba bado yuko ndani.
Mke wangu alivyoenda Jumatatu, maana aliambiwa aende pale kituo cha polisi Urafiki akaonana na mpelelezi wa ile kesi. Kwa alipofika pale wakamchukua maelezo, wakamwambia kwamba mtuhumiwa pale amehamishwa, yupo kituo cha polisi Mburahati. Kwa hiyo hatujafuatilia huko Mburahati kama kweli yuko kituo cha polisi Mburahati au vipi, hatujafuatilia bado.
Na vipi sasa kuhusiana na mguu?
Mguu bado upo kwenye matibabu, maana mpaka sasa hivi kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa hivi nishafanyia operation 5 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado kuna operation nyingine ya mwisho wanavyodai madaktari ambayo itafanywa mwezi wa 6 mwishoni. Wanavyodai ndio itakuwa operation ya mwisho. Kwa hiyo kishanifanyia hiyo ndio nitaanza labda kufanya kama mazoezi ya kusimama, kwa sababu kuanzia mwaka jana nilipopata ajali mpaka sasa sijaweza kusimama. Ni kukaa tu na kulala kama unavyoniona hapa hivi. Kwa hiyo ndio amesema kishanifanyia operation hiyo ya mwisho ndio nitaanza mguu kama kukanyagia chini kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Operation kama operation walipo ni 600,000 operation kama operation, mbali ya dawa na gharama za kitanda pale wodini, inategemea umelazwa kwa muda gani. Kwa operation kama operation ni 600,000.
Na kabla hatujafunga, nitaka kujua tu kuhusiana na binti kidogo. Ni binti wa aina gani? Alikuwa ni binti wa aina gani kwako? Maana ni binti sasa, na maana alikuwa ni binti mkubwa wa umri wa miaka 19, umemlea kwa kipindi kirefu.
Alikuwa ni binti ambaye mwenye tabia nzuri tu kwa kweli. Tukalipomaliza form 4 mwaka 2020 hakubahatika kuendelea na masomo, kwa hiyo alikuwa tunajishughulisha na shughuli za hapa na pale za kujifunza kushona. Kwa mwaka jana mwezi wa 12 ndo akapata hiyo kazi kwa Mlimani City. Kwa ni binti ambaye tu alikuwa na tabia nzuri tu kwa kweli.
Pole sana baba.
Asante sana.
Na una matibabu labda ya bima ambao unalipia kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo lako la mguu na vitu vingine vinavyohusiana na hospitali?
Hapana, mimi sina bima, kwa hiyo ni ndugu zangu tu wachange, ila ikipatikana nirudi hospitali nikatibiwe. Kama ila haijapatikana nakuta tu nipo nyumbani tu mpaka hela itakapopatikana, kwa sababu kama unavyojua hospitali kama una hela pale huwezi kupata huduma. Kwa hiyo ndugu akichanga ile ikipatikana ndo naenda kwa ajili ya kufanyua matibabu. Na mwajiri wangu ambaye ndo nilikuwa nafanya naye kazi kwake hajaonyesha ushirikiano kwa kweli. Yaani mwanzo tu kidogo alionyesha ushirikiano, mwisho mwezi wa 10. Kwa hiyo nikimpigia simu tena simu hapokei, nikitumia message ajibu.
Ni mabasi gani?
Ni kampuni ya inaitwa SB Combine Company Limited. Ndio nilikuwa nafanya kazi hapo, na kama mwaka mmoja mpaka napata matatizo na mwaka mmoja na nusu kwenye kampuni yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi simu nikipiga simu hapokei, message ajibu. Kwa hiyo ndugu tu wachanga wanipe hela ya kula, wachanga nipate hela za matibabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna naweza nikapata labda msaada labda wa kisheria labda ili niweze kupata staki zangu, kwa sababu mimi nimeumia nikiwa kazini. Mkataba maneno tu, mkataba maneno. Ila kwa kampuni ile ilikuwa ni kampuni kubwa, kwa sababu ukienda pale lazima uende barua ya kuomba kazi, unaandika barua kuomba kazi, wadhamini wawili, kitambulisho chako lazima kiwepo, na leseni na cheti cha chuo ulichosomea kwa ajili ya usafirishaji. Kwa hiyo dokumenti zangu zote zilikuwa nizipeleka pale ofisini. Kwa hiyo ni mkataba tu wa maandishi ndio, lakini mkataba ulikuwa ni mkataba wa kimaneno tu.
Kama kuna mtu anaweza akajitolea bima ambayo bima ya afya inaweza kukusaidia kwenye mambo mbalimbali ambayo ya ufuatiliaji hospitali kuhusiana na mguu wako.
Ni kweli ikipatikana itanisaidia. Ikipatikana itanisaidia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza kisa cha kuumiza na kusikitisha cha kuhusiana na binti mdogo kabisa ambaye alikuwa na ndoto yake, alikuwa anafanya kazi kwa ajili ya familia yake, lakini kijana tu ambaye inadaiwa alikuwa mpenzi wake akautoa uhai wake. Huku wazazi wakimsubiri, wazazi wakimtegemea, wazazi wakiwa na ndoto kubwa kwa sababu walimsomesha mtoto wao na wakiamini kwamba watakula matunda ya mtoto wao. Kama unavyoona hivi, baba naye yuko nyumbani amekatwa mguu, lakini mguu mwingine uko kwenye hali mbaya, na bado yeye ndo alikuwa ni tegemeo la familia, na baada ya hapo mtoto ndo alikuwa kidogo anaisaidia familia. Hivyo mtu yote ambaye anaguswa kuhusiana na bima, manake baba anatumia hela ya kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, kitu ambacho hela ni ngumu, kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa 9 amepata ajali mpaka leo hii yuko amekaa hapa hajafanya chochote. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unaweza kumsaidia baba Eliza kadi ya NHIF kumchangia, naomba mchangie, lakini pia vitu mbalimbali ambavyo anahitaji kwa sababu amekaa nyumbani muda mrefu. Sasa tutaenda kuzungumza na mama kidogo, atutajie namba ambayo utachanga chochote, shilingi 100, 200, 500, wao watakipokea na kukibariki, kwa sababu ndio kitu ambacho kitaweza kuwasogeza hapa walipo na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujikwamua katika maisha yao ya sasa hivi, lakini pia katika matibabu ya baba Eliza. Mama Eliza, naomba utaje namba na jina.
Sawa. Majina yangu Anastasia Agostino Meshaki. Namba yangu ya simu ni 0689 96 62 13. Majina yatatoka Anastasia Agostino Meshaki. Narudi tena.
Rudia tena.
Majina yangu ni Anastasia Agostino Meshaki. Namba yangu ya simu 0689 96 62 13. Majina yatatoka Anastasia Agostino Meshaki.
Na mpenzi mtazamaji, majina yatapita hapa chini na namba nitaiona hapa namba, basi ukiwa na chochote naomba wasaidie. Lakini pia kuna misaada ya kisheria, watu wanaojua sheria, kutokana na baba amepata ajali na bado mwajiri wake ameweza kusimama mwezi mmoja na akamwacha bila kumsaidia chochote. Lakini pia mbele na ila mtoto ambaye ameuawa kikatili, sheria izidi kufuata mkondo wake, kwa sababu bado wazazi wako kwenye taharuki, mama bado anauguza, kusema kila wakati kwenda kufuatilia kama mtuhumiwa amewekwa ndani, amewekwa, inakuwa ni ngumu. Lakini basi kama sheria, nafikiri RPC unanisikia, hii itendewe haki ili basi hawa wazazi na haki ya mtoto ambaye amekatishwa maisha yake iweze kupatikana. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa nao Bernard Balema. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.